Kwa majina Kaluma Jakababu 1 hour.
Oh, wewe watachukua. Watu hapo watachukua. Kaa hapo watachukua hapa.
Sisi kama Wakenya tumeona vitu mingi hii nchi, katika hii nchi yetu ya Kenya. Tuliona hapo nyuma Yesu alitoka huku Kakamega, Goliath akatoka Kakamega, Judas sahii amekuja.
Yes.
Wapi huyu Judas?
Yeah.
Nipe Judas nione. Judas ndio huyu sahii, Judas ameingia, anaitwa Kasmuel.
Judas ndio hii, Judas Yes. Hapo wapi?
Judas huyu sasa sijui ametusaliti na pesa ngapi.
Yes.
Huyu Judas Kasmuel, huyu kijana ameenda kukutana na Mr.
Shetani.
William Samoei Ruto. Mimi nilijiuliza maswali wakati Yesu alitoka huko Kakamega, Goliath akatoka Kakamega, Judas saa hii sijui ametoka nchi gani huyu Kasmuel.
Yes. Yes. Yes.
Sasa huyu kijana ndio Judas wa hii nchi yetu, kwa wale vijana ambao wenye walikufa alipeana.
Yes. Yeah.
Judas ambaye tulikuwa tunajua alipeana Yesu juu ya 30 bob.
Yeah.
Huyu alitupeana bure.
Bure.
Huyu Kasmuel ndio Judas wa hii nchi yetu ya Kenya.
Yeah.
Na Mr. Kasmuel, ninakuambia ulianza vizuri kama kijana, lakini venye unaendelea unaendelea vibaya Mr. Kasmuel. Na tunakuambia tungeomba wewe kama Kasmuel, na tunaona wewe ndio kijana ambaye watu wanatambua, hatunaitwa kwa station yoyote.
Akwende huko.
Na tunakuambia Mr.
Aende.
Kasmuel, venye ulikutana na Mr. William Samoei Ruto, hiyo siku ndio mimi kama mimi nilijua wewe ndio Judas.
Waende ndio Judas.
Ulitusaliti wakati watu wetu walikufa.
Juda Yesu. Hao ndio watu wanadanganya
Wewe kama Kasmuel ulifunikwa na hao vijana wakati watu walikuwa wanapigwa bunduki. Saa hii wewe kama Kasmuel unajitokelezea, unaenda kusalimiana na Ruto. Ndio maana mimi ninakuita wewe ndio Judas.
Msaliti. Msaliti mkubwa.
Wewe ndio Judas ambaye tuko naye katika nchi yetu ya Kenya.
Judas, hapo hapo.
Sasa Wakenya mnafaa mjue Judas mwenye tuko naye saa hii ni huyu Kasmuel.
Wakora.
Huyu ndio Judas. Anatusaliti na ametusaliti sana.
Kweli wakora, mwizi wewe.
Kwenda kusalimiana na Ruto umetusaliti kama Gen Z.
Yes.
Mr. Kasmuel, tunakuambia chenye ulifanya na Mr.
Wakora, huyo si
William Samoei Ruto haikutufurahisha sisi kama maGen Z.
Mwambie aende
Sababu wakati vijana walikufa, wale vijana kuna wengine walikuwa wanakuprotect kama Kasmuel.
Na kweli ile pesa alisema.
Sasa hii unajibeba tumbo yako unapeleka kwa William Samoei Ruto ili usaidiwe.
Judas aende huko, mwizi wewe.
Na ndio maana tunasema kama uongozi utatafuta kwa njia ya kuenda kwa William Samoei Ruto, Kasmuel ndio tutajua wewe ni wa nchi gani na wewe unatoka katika kaunti gani katika nchi yetu ya Kenya.
Ruto. Eh.
Sababu sisi wajinga bwana. Unajibeba unaenda huko wakati watu unacheka na Mr. Ruto. Wakati ya Ruto alikuwa anataka viongozi wa Gen Z, wewe kama Kasmuel mbona hukujitokelezea?
Yeah.
Sasa ndio unajibeba, unajipeleka mahali William Samoei Ruto hako ndio ujionyeshe wewe ni kiongozi.
Eh. Hakuna.
Sisi kama maGen Z, Kasmuel ni Judas, hatumtambui kama kiongozi wetu.
Judas alijuta watu.
Huwezi kuwa kiongozi my friend.
Hao ndio walidanganya watu wa Kenya.
Unaenda mahali ya channel zote unaenda na kifungu mingi, kumbe wewe ni Judas.
Mwizi wewe. Judas wewe.
Na tumeona Judas ametoka, sijui umetoka katika kaunti gani. Huyu ni Judas.
Judas wewe.
Na nikimalizia wa Kenya, mimi ninaombea Christmas mzuri na ile ambayo Mungu atakubariki nayo.
Watu
Share na familia.
Watu saidie.
Asanteni sana.
Amen.